Mtazamaji wa Global TV, ikiwa ni katika eneo la Korogwe ambapo hapa nyuma yangu ni nyumbani kwa aliyekuwa katibu mkuu kiongozi Balozi John Kijazi, na hapa pembeni yangu niko na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Martin Shigela, ambapo yeye ameweza kuongoza msafara mzima mpaka mwili umefika nyumbani, lakini tunataka kusikia pia kwa upande wake, kwa sababu pia ni moja kati ya watu ambao wamefanya pia kazi karibu na Balozi John Kijazi, ambapo hivi leo tunampokea hapa nyumbani na siku ya kesho tunakwenda kumpumzisha katika nyumba yake ya milele. Mheshimiwa, kwanza ni kupe pole sana.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Na kwa upande wako, labda pengine mara kwanza kabisa kusikia taarifa hizi, pengine ulizipokeaje?
Kwanza nilizipata taarifa juzi usiku kwenye mida ya saa 3, saa 4, saa 5 hivi, na nilikuwa ndo nimetoka kwenye ratiba zangu za kazi za siku, nikapokea taarifa kupitia tangazo la Ikulu ambako Mheshimiwa Rais aliwatangazia Watanzania kufariki kwa kiongozi wetu, katibu mkuu kiongozi, injinia mhandisi Balozi Kijazi, ambaye kwa kweli tunamfahamu kama kiongozi mwadilifu, kiongozi mnyenyekevu, mpole, anayejituma, asiyejikweza. Na nilipokea kwa mshtuko na sikuamini kama ni kweli, lakini sababu ndio njia yetu sote, ibidi nijipe muda kidogo kutafakari na kuona kama ni kuna ukweli, baadaye nipata ni kweli. Na leo hii tumeupokea mwili wa katibu mkuu kiongozi airport ya Tanga, na tumesafiri kutoka Tanga mjini mpaka kwenye makazi yake hapa Korogwe, ambako ndio nyumba yake aliyokuwa akiishi siku zote anapokuwa amekuja mapumzikoni nyumbani. Kwa hiyo tumepokea kwa masikitiko, ni majonzi makubwa kwetu, ni majonzi kwa wananchi, majonzi kwa viongozi na wanatanga kwa ujumla, kwa sababu mzee Kijazi amekuwa muhimili mkubwa sana kwa maendeleo ya taifa letu na maendeleo ya mkoa. Siku zote alikuwa ni kimbilio, na kila mara tukiwa na changamoto za mkoa tulikuwa tukimshirikisha na tukipata ushauri na mwongozo kwenye mambo ambayo tulidhani kwamba ni muhimu kuyapatia ufumbuzi na kuyapatia hekima na busara za viongozi wetu na wazee wetu wa mkoa wa Tanga. Kwa hiyo tunasikitika kuondokewa na mzee Kijazi. Ameondoka wakati ambako serikali ya awamu ya 5 inafanya mambo makubwa, anaondoka wakati ambako tumeanza ngo ya pili ya miaka 5, jambo ambalo sasa mchango wake na mawazo yake yalikuwa yanahitajika zaidi katika kuhakikisha tunasogeza mbele gurudumu la maendeleo.
Mheshimiwa John Kijazi hayupo sasa, pengine kama wanatanga tujivunie nini kutoka kwake na tuchukue somo gani?
Kwanza mzee Kijazi, injinia marehemu na hayati baba yetu, ni muumini sana wa mawazo ya kimkakati katika kujiletea maendeleo. Moja ya vitu alivyokuwa anaviangalia, tufanye kitu gani tuweze kuirudishia hadhi Tanga iliyokuwa nayo zamani. Na nyinyi mnafahamu kwamba Tanga ndo chimbuko la shughuli nyingi za kimaendeleo katika taifa letu. Reli imejengwa ya kwanza Tanga, bandari ya kwanza kujengwa ni Tanga, shule ya kwanza kujengwa ni Tanga. Kwa hiyo alikuwa viwanda vingi vilikuwa vimejengwa Tanga. Kwa hiyo anajaribu kufikiria tunaweza kufanya nini kwenye fursa kubwa na nzuri iliyopo ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli ili tuweze kupiga hatua za kimaendeleo. Ndio maana akatusisitiza sisi viongozi tuwe na vipaumbele vya kuzungumzia maendeleo ya mkoa wetu. Na moja akasisitiza sana swala la bandari. Amelisema sana, ametuelekeza sana, tumeliongea sana na tunafarijika kwamba pamoja na kwamba anatangulia mbele za haki, kesho tutamlaza kwenye nyumba yake ya milele. Tayari bandari imeshachimbwa na mkataba wa kujenga magati imeshasainiwa ya zaidi ya bilioni 450. Kwa hiyo jambo hili la kihistoria ni jambo ambalo hatuna budi kuendelea kumkumbuka. Lakini la pili, aliendelea kukumbusha tunayo machungwa mengi, wananchi wetu wa Tanga na Korogwe wanalima sana machungwa. Tufanyaje tuweze kupata viwanda? Tukumbuka Tanga hii kulikuwa na viwanda vingi ikiwemo viwanda vya machungwa. Alisisitiza sana tutafute wawekezaji. Bahati nzuri tunashukuru kwamba hilo alilolisisitiza tunao wawekezaji ambao wako tayari na sasa hivi wanafunga mashine za kwa ajili ya kusindika machungwa ambayo yalikuwa yanaharibika kwa wananchi wetu. Kwa hiyo la tatu ni utumishi uliotukuka, kwa sababu yeye ndio amekuwa ndio mtendaji mkuu wa serikali katika serikali yetu na ndio mkuu wa shughuli zote za utumishi kwa taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo alisisitiza uadilifu, alisisitiza uchapakazi, alisisitiza ubunifu, alisisitiza kujituma. Kwa hiyo sisi kama viongozi na watendaji serikalini hatuna budi kuyaiga hayo kwa uadilifu, wachapakazi, watiifu, waaminifu Na watu ambao hatujikwezi wala kujikuza katika shughuli za kimaendeleo. Kwa hiyo kwetu sisi haya ndio mambo ya msingi ambayo tutayaendeleza kama sehemu ya kumkumbuka Balozi Kijazi.
Labda Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa siku ya kesho labda ratiba ikoje kwa ufupi tu?
Ratiba ya kesho tunatarajia ratiba rasmi itaanza saa 2 na kwenye saa 3 mpaka saa 4 kutakuwa na ratiba ya chakula. Washiriki wote, wananchi kwa ujumla, wananchi wa Korogwe yote hii, wananchi wa mkoa mzima wa Tanga, wageni wetu, mawaziri, makatibu wakuu na viongozi wote wa serikali na vyama vya siasa na viongozi wa dini na taasisi za serikali watahitajika kuwa wamefika hapa nyumbani kwa marehemu Balozi Injinia Kijazi. Na wakifika hapa kuanzia saa 1, saa 3 tutakuwa na ratiba ya chakula mpaka saa 4, na mara baada ya saa 4 kutafuata sasa taratibu za kanisa, misa kwa ajili ya shughuli za mazishi pamoja na salamu mbalimbali za rambirambi kutoka kwa viongozi wetu.
Na pengine kwa faida wa Tanzania na Wanatanga kwa ujumla, nani kiongozi mkubwa wa nchi ambaye atakuwepo hapa kuongoza?
Tunamtarajia kiongozi mkuu atakayewakilisha serikali kwenye msiba huu ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa, nikushukuru kwa muda wako na niendelee kukupa pole pia.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, na wewe nikupe pole pia. Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.